Mwanachuoni mmoja anaitwa Hisham Talib anasema wanadamu wanasumbuliwa sana na utajiri wa kufikirika, sio utajiri halisi, utajiri wa kifikirika. Jalia Dar es Salaam hii una ghorofa 15. Ukipata usingizi utalala ghorofa ngapi katika hizo 15? Pengine utalala kwenye ghorofa moja. Na ikiwa ina floor 10 inawezekana ukalala apartment moja tu. Na kama kuna vyumba vinne kwenye apartment hii utalala chumba kimoja tu. Na kama ni chumba cha futi 12 kwa 12 unaweza kulala futi 2 tu. Sasa hizi nyumba 50 zilizopo Dar es Salaam kwa fikra ni za kwako, lakini kiuhalisia sio zako, wako wanaozitumia hizo. Sasa mwanadamu kwa sababu ya tatizo hili la utajiri wa kufikirika yuko tayari kudhulumu mali za watu kadhaa ili amiliki ghorofa 50. Akichungulia akaunti anaona bilioni 15 ni za kwake. Lakini uhalisia bilioni 15 haka akitamani kula bilioni 1 hawezi kumaliza. Kwa hivyo zile zilizobakia sio zake, ila kifikra anaziona za kwake.
Naam.
Sasa dhana hii ya kuwa na tamaa kubwa ya vitu hata kama huna maslahi nayo, hii dhana hii, huu ni ushaitani.